Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe tena kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TAMISEMI ya gawa magari ya wagonjwa, kila halmashauri kupata mawili, yaonya watendaji mchakato wa ajira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaita uwekezaji umeme kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Habari Leo limeandika Rais Samia amng'oa mkurugenzi wa jiji Mwanza, habari katika ukurasa wa 7. Bunge latoa agizo usambazaji mbolea, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Minrod Mkono afariki dunia, habari katika ukurasa wa 7. Hazina yaita wakuu wa mashirika ya umma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Tanzania ya laani mapigano Sudan, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mvua yaangusha nyumba, mmoja afa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kanisa Katoliki la sifu ujenzi wa bomba la mafuta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni msimamo wa ajira mpya, hakuna kubebana. Waziri Kairuki aonya vigogo wasijaribu kupenyeza ndugu ndugu na jamaa, afichwa SMS anazopokea kuombwa ajira, ahaidi kutenda haki, madai ya Gambo kazi imeanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mirod Mkono afariki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Madudu ripoti ya CAG ACT Wazalendo polisi washikana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sababu mkurugenzi wa jiji la Mwanza kutenguliwa, habari katika ukurasa wa 4. Wanasiasa wapendekeza udhibiti kwa mahakama DPP na polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia kumaliza kilio cha madaktari bingwa, bilioni 8 kuwasomesha zaidi ya 400 ndani nje ya nchi, umeeleza utaratibu utakaotumika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika ACT yatoa hoja nzito tume ya haki jinai, habari katika ukurasa wa 4. Kilichomtengua Dedi jiji la Mwanza hiki hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wajasiriamali wanaoanza kutozwa kodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira limeandika Waziri Dr. Mwigulu aita uwekezaji sekta ya umeme, habari katika ukurasa wa 3. Wanajeshi wapewa mbinu kukabiliana na Marburg, habari katika ukurasa wa 9. Putin atembelea Kherson Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika sera za Tanzania zinavyoinua uchumi wa nchi kwa kasi, habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni walimu 240 walivyonaswa wakifundishwa ushetani, waliandaliwa hoteli posho kwa siku 10. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika muswada kubadili sheria umri kuoa kuolewa waiva, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. ACT polisi watibuana kisa ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vyuo udereva janja janja kikangoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe limeandika michezo, VAR kuamua Simba versus Wydad, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ukimya wa Samia watesa vigogo, viti ofisini sasa vya moto, vikao havikauki, polisi wazuia maandamano kupinga ufisadi, Aanza na Dedi wa Mwanza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika utata kukwama meli za mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TAKUKURU ya charuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, huku gazeti Raia Mwema likiandika mashahidi 24 kunguruma kesi ya tajiri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maaskofu wakosha ujenzi wa bomba la mafuta, waeleza imani yao mradi utakavyotekelezwa kwa kuzingatia usalama wa nchi, mazingira na Watanzania wenyewe. Wawashauri wananchi kuhakikisha wanachangamkia zaidi fursa, wasikae kusubiri kulipwa fidia peke yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika maandamano ACT Wazalendo ya kwama, jeshi la polisi laeleza sababu ya kuyazuia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika spika agiza mikakati ya kuwadhibiti tembo, habari katika ukurasa wa pili. Wabadhirifu mali za umma kukiona. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili likiandika bunge la watangazia kiama wakiwemo mawakala wanaofanya udanganyifu utoaji wa mbolea. Lakini pia gazeti hili limeandika ajira mpya za tikisa bunge. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wanasheria watakiwa kulipa kodi kila mwezi, habari katika ukurasa wa 10. Rais Samia atengua uteuzi Ded Mwanza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pamoja na gazeti Uhuru ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia atikisa mapinduzi ya ardhi, aweka historia kwa kutoa mabilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. 6 wadaka wakisafirisha bangi kilo 17 kwenda Dubai, yupo mzee wa miaka 74 polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Samia atengua uteuzi Dedi jiji la Mwanza, habari katika ukurasa wa pili. Mirod Mkono afariki dunia, habari katika ukurasa wa 3. Dereva wa bajaji auawa na kufukiwa shimoni, RPC asema chanzo ni wivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi kina Mdee na wenzake ya kwama, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Leo limeandika Dr. Tulia atoa agizo usambazaji mbolea ruzuku kwa wakati, ni baada ya mawakala kufungiwa leseni zao, habari katika ukurasa wa pili. Mbeto akabidhi sadaka kwa wazee CCM Zanzibar, asema walijitoa muhanga kuipigania nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi aitisha kikao kizito, mastaa waanza kazi ya kuivaa Rivers United. Lakini pia gazeti hili limeandika bosi kaamua, Simba mpya inaleta raha, waja na mikakati mizito kuweka heshima Afrika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni robo fainali Aprili 22, Simba vs Wydad Casablanca. Tanzania Prisons Geita, acha tuone. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hiki ndicho kilichoiua Yanga Sports Club, Gueye atikisa kona zote, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Siri ghorofa la Mkwasa ndani, hii hapa habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumatano ni Bayern Munich versus Man City, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Pia usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante kwa sasa.